Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto, vitu hot cake, vitu kali, vitu sweet. Tafadhali. Kenya.co.ke inasema you cannot buy more than one house. Housing PS Charles Yiga. The rules are one. ID one house. You cannot buy more than one house. Hata undike aje, hata useme aje, hatuna haja na manyumba zenyu. Kuna haja na pesa mfukoni. Tulituambia bottom up. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Hiyo ndio tuko nao ana. Tuko na haja pesa kwa mfuko. Huwezi nunua nyumba kama una pesa. Huwezi nunua nyumba kama unasikia njaa. Huwezi nunua nyumba kama una mbele na nyuma. Watu wengi hapa Kenya, watu wengi hapa Nairobi wanarudi kwa ushago ikifika siku ya kurudi ushago. So kitu iko, hatutaki nyumba, tunataka pesa. Kama unaweza createa watu job wakuwe na pesa, hiyo ni sawa, hiyo unaweza make sense. Lakini ucreate watu job wapati pesa ya kududumu, alafu unaletea nyumba wanunue, hiyo si unadanganya watu, eh? Con wacheni. Alafu anaandika hapo the message nyingine, anasema the housing fund contribution is not a tax but saving. It is confirmed a direct right to either get an affordable unit or after 7 years if you don't want it, we give you back your money plus your return. Hii ni uongo tupu. Anasema hiyo 3% si percent, si tax. Kama 3% si tax, basi ni nini? Anasema ni serikali inakusevia pesa yako ya 7 years, kama unataka kununua unarudishiwa. Serikali gani inakurudishia pesa? Na serikali mwenyewe ni mshoto, anakopa left na right, kushoto na kulia. Hii ni uongo tupu, hii ni propaganda tupu, hatuwezi kubali nayo. Haya jamaa kama hawana msimamo, hawana ukweli, hawache kudanganya watu, wadanganye watoto. Enda ukakanyange watu wa Rift Valley, enda danganye watu wa Central, na enda danganye watu wa North Eastern, kwa sababu hao ndio uliingiza kwa box, na hao ndio uliingiza kwa box wakapiga kura. So usidanganye sisi hapa. Haya, kuna tweet nyingine bado na tweet. Housing PS Charles Yiga and Hussein Mohamed hold a press brief at State House to explain Kenya Kwanza housing agenda. Hey. Hata ukiexplain usiku na mchana, hata utumie lugha gani, utumie Kiswahili iishe, utumie English iishe, utumie Kiborani iishe, utumie Kisomali iishe, utumie lugha gani yoyote, unatuexplainia mambo ya housing sio 3%. Hiyo ni ujinga ambao tuwezi fanya. Wale ambao watakufuata, wale ambao wakufuata weke hiyo pesa, au wale wale kufuata kubali wakata hiyo pesa, ni ujinga yao, ni hasara yao. Serikali ambao imeshota, badala ya kujengia watu mashule, badala ya kujengia watu factory zifanye kazi, unatuletea vitu zingine ifanye kazi. Kwanza amusha zile vitu inaweza leta pesa kwa mfuko ya binadamu kuliko kuleta vitu ambayo ileti pesa, inasaidia watu fulani, watu wadogo, watu kiasi fulani. Ujinga iliisha Kenya. Tuliwaambia ujinga iliisha Kenya. Tulimwambia ni bottom up, na bado tunaona ni bottom up. Tulimwambia kazi ni kazi, na tunaona kazi ni kazi, na tulimwambia kazi pesa mfuko.